Licha ya kwamba kamati za siasa zina mamlaka ya kuweka mapendekezo ya michango hii, napenda ifahamike kwamba michango ya aina yoyote ile kwa wanachama inabaki wakati wote kuwa ni michango ya hiari. Ni marufuku mwana CCM kulazimishwa kuchanga mchango kwenye chama chetu. Mwana CCM anayeamini ana mchango na anapenda kujitoa kwenye chama chetu afanye hivyo kwa hiari yake mwenyewe. Katu na kamwe aslan, mchango usiwe kigezo cha kumpa au kumnyima mgombea fomu. Wagombea wapewe fomu sawa sawa na viwango vilivyoainishwa katika kanuni. Nyongeza ya mchakato wa kura za maoni huwa ni mchakato mzuri sana, lakini ukiwekwa vizuri unakuwa mzuri sana, ukifanywa vibaya unaweza kuleta mpasuko kwenye chama chetu. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mgombea wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuonesha mfano ambao sasa tutadumu nao. Na mfano wenyewe ni mchakato wa zoezi la kupiga kura za maoni kuwekwa dhahiri shairi hadharani. Unajua zamani tukishasema tunafika kupiga kura, watu wanapiga kura, tunaingia kwenye mlango mmoja huko, tunaingia huko ndani kwenda kuhesabu, na wakati mwingine imeacha mwanya wa manunguniko. Tunasema kipindi hiki weka masanduku ya kura mbele ya wajumbe wote wa mkutano mkuu, wawe 1000, 1500, weka pale, na wale waliogombea kila mtu ashiriki kuhesabu, kwa maana ya kwanza ya kwako bwana we, ya pili hiyo umpata mbili, huyu apewe za kwake, mpaka tutakapokuwa tumekamilisha zoezi lote la kupiga kura.